Hiyo inakuwaje? Upo uko poa, unaenjoy maisha au sio? Kama kawa kama dawa ile mkali wenu hapa Slimvevo, au sio? Yeah, kabla sijakusogezea mezani zile kali zinazotrend mitandaoni, kukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yangu na kutana on notification, kugonga like pia, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha sana, au sio? Siku ya jana msanii ama mwanamuziki Shishi Trump au Shilole alikuwa akifunga ndoa yake na bwana yake ama mchumba wake, alikuwa akiitwa anaenda kwa jina la Uchebe nadhani ya. Ya, unataka kujua kimetokea nini? Watu mbalimbali wamesema nini juu ya ndoa hiyo na watu wangapi waliohudhuria kwenye hiyo ndoa, au sio? Yeah, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yangu na kutana notification, kugonga like, kushare video na watu mbalimbali na pia kushusha mawazo yako hapo chini, au sio? Utakuwa umetisha sana. Ya, ila kubwa kuliko ni kwamba ex wake kajitokeza na kwa comment ama kuandika caption fulani kama kumsema sema hivi kwamba aliandika ni Mziwanda baada ya kupata taarifa za Shilole na Uchebe kufunga ndoa, amenukuu vipande kutoka kwenye wimbo wa Mwana FA. Mimi sijajua huu utakuwa ni wivu ama roho mbaya. Wewe mwenyewe utaweza kudondosha comment yako hapo chini ya video na kuniambia ni kitu gani. Je, huyu jamaa ana wivu sana au bado anampenda sana huyu demu? Sijajua, ila ameandika kwa kusema aliyelala na bibi harusi wiki moja kabla ya harusi na wala sio bwana harusi, bado mnanishauri harusi. Yeah, sijajua alikuwa anakimaanisha nini, ila hiyo ni kama lyrics ama mstari wa Mwana FA. Sijajua ni kwenye ngoma gani, ila ni ngoma fulani ya kitambo tambo kwenye kumbukumbu zangu. Yeah, wewe mwenyewe unaweza ukadondosha comment zako hapo chini na kusema je, huyu jamaa ana wivu au ni maneno tu ya mkosaji, au sio? Yeah, kama kawa mimi nawapenda sana, usisahau tu kusubscribe channel yangu na kutano notification, kulike, kugonga comment, na pia kama nimezingua unaweza ukadislike, ila sitegemei hilo, au sio? Thanks for the love and support. Nawapenda sana.